Ya kuanzishwa TradeMark East Africa ni kusaidia serikali za nchi za Afrika Mashariki na sekta binafsi katika nchi za Afrika Mashariki kukuza biashara. Ya kuweza kupata hiyo, kupata comfort, kupata.
Nina dawa hapa ya vidonda vya tumbo, dawa nzuri. Makaranga. Filimbi hapa na asali.
Awamu ya pili ya mafunzo ambayo sasa imeanza leo ni kuwajengea uwezo wa namna ya kukidhi viwango ambavyo vinahitajika na Mamlaka ya Chakula na Madawa TFDA na Shirika la Viwango Tanzania TBS. Lakini pia tunajua taasisi ambayo inawasaidia sana wakina mama kwenye eneo hili ni SIDO. Kwa hiyo pia kunafanya wanajengewa uwezo na watu wa SIDO wa namna ya kufanya kazi na SIDO ili kupitia SIDO waweze kukidhi viwango vya TFDA na vya TBS. Pia watapata mafunzo wa namna ya kuwa na kutumia barcode ili waweze kuzitambua bidhaa zao, bidhaa zao ziweze kutambulika katika masoko ya kitaifa na ya kimataifa. Kwa hii ni malengo ya mafunzo ya aina ya pili, ni kuweza kuwajengea uwezo wa kushindana katika soko la Tanzania na soko la Afrika Mashariki na soko la dunia kwa kukidhi viwango vya kitaifa na vya kimataifa.
Tumefanya mafunzo haya na tunaona jinsi ambavyo kumetokea mabadiliko katika uzalishaji, viwango vimeongezeka. Pia wanawake wengi wameweza kujiunga na kufanya vikundi vya uzalishaji, vikundi vikubwa, ikiwa ni pamoja na kujifunza kutoka kwa wanawake wengine wanaofanya biashara kubwa ambao wamefikia katika kiwango cha kupeleka mazao nje, hasa katika nchi za Afrika Mashariki na Kusini. Tunawaasa wanawake wawe watafutaji wa elimu. Ukipata elimu tayari umeshatatua matatizo yako makubwa sana.
Na nafurahi kwa ajili ya hii fursa kwa ajili ya wanawake kwa sababu wazalishaji ni wengi wa bidhaa na wasindikaji, lakini tatizo ni kwamba bidhaa zinakosa soko kutokana na kukosa ubora. Kwa hiyo kupitia hii training ambayo imeandaliwa na TFDA pamoja na TBS, naamini kwamba watapata ufahamu zaidi wa namna ambavyo wanaweza wakaboresha bidhaa zao ili ziweze kuuzwa nje ya mipaka ya Tanzania, kama ambavyo wanawake wengine wa Kenya ambao tunaona kwamba bidhaa zao ziko juu zinakubalika maeneo mengi, lakini wanawake wa hapa walikuwa wakizalisha bidhaa pamoja kwamba zina ubora, lakini kwa sababu hazina viwango zinakuwa kwamba hazikubaliki. Kwa kupitia hii fursa, naona ni fursa ni ya muhimu na kwamba wafanyabiashara wasiichukulie kawaida, waizingatie ili waweze kuvuka na biashara zao ziweze kutoka zaidi.